Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema zake subhana zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, leo tena kwa mara nyingine tunapata darsa kubwa ambalo tunaenda kulisoma kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala. Darsa hili itakuwa ni mafundisho kwako wewe. Natambua wapo ambao leo hii hawaumwi, hawana maradhi ya aina yoyote, lakini kwa kufuatilia TV yetu hii ya Nyumba ya Tiba na Dua, basi utapata kujifunza mambo mengi sana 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 kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa wewe ambaye huumwi maradhi haya au maradhi mengine, afya yako iko njema, lakini jitahidi kuifanya Nyumba ya Tiba na Dua hii ili iwe ni daktari wako wa kwanza kabisa pindi utakapopatwa na matatizo, basi iwe ni msaada wako wa kwanza wa kuweza kuperuzi na kuweza kujua kwa maradhi yako yanayokusumbua ni tiba gani utakayoweza kukusaidia kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitaelezea ilaj taakulu almafasil walghadarif, maradhi au kuponya maradhi ya umeng'enyaji au utafunwaji wa mifupa, yani mifupa inayotafuna, mifupa inayopasua, lakini pia na mifupa ya kiuno, mifupa ya kiuno, mifupa iliyokuja kuungamana na uti wa mgongo, mifupa ambayo iliyokuja kuungamana na mifupa ya paja, lakini pia na ujumla wa mifupa ya paja mpaka kufika kwenye magoti. Kiuno kinauma, viuno vinawaka moto na kadhalika. Wapo ndugu zetu ambao viuno vyao vimekuwa ni mtihani, mtu kuinama imekuwa kwake ni ngumu kabisa kabisa, ambapo inampelekea kuinama kwake mpaka awe achukue tahadhari fulani ndiyo aweze kuinama. Na yupo mtu mwingine ambaye ili aweze kukaa ni lazima achukue tahadhari fulani ili aweze kukaa, na yupo mtu ambaye ili aweze kulala ni lazima achukue tahadhari fulani ili aweze kulala. Kwa hiyo ni mifupa ambayo inayoleta shida, mifupa ya uti wa ya kiuno, lakini pia mifupa ya mapaja na kadhalika. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, hapa tutaona namna gani ya kuweza kumsaidia ndugu yetu ambaye anasumbuliwa na maradhi taakulul mafasil wal ghadruf, maradhi ya kutafunwa au kulika au kupasua kwa baadhi ya viungo katika mwili wa mwanadamu, lakini pia maradhi ya maumivu ya mifupa ya kiuno, mifupa ya kiuno inatafuna, mifupa ya mapaja inatafuna, mifupa ya mihundi ya miguu inatafuna, inauma kabisa kiasi kwamba mtu huyu anashindwa kutembea katika hali ya kawaida. Ndugu zanguni, napenda kukufikishia darsa hili. Chukua dawa hizi ziweze kumsaidia mgonjwa wako ili Mwenyezi Mungu aweze kufanya kheri na fanaka tele. Kazitafute dawa hizi kwenye maduka ya tiba za kisuna utaweza kupata, na hata kama ukupata basi waweza kuniuliza wapi unaweza kuzipata au wapi tukuagizie, na zinaweza zikafika kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama kitu cha kwanza inatakiwa ukipate, upate zaitul kafur, mafuta ya kafuri. Ukipata mafuta hayo ya kafuri, kisha tafuta kitu kingine kinachoitwa zaitul basar, mafuta ya kitunguu maji, mafuta ya kitunguu maji. Kisha kitu cha tatu kukipata, tafuta vitunguu saumu, athumu, tafuta vitunguu saumu. Kisha tafuta kitu kingine cha nne, inaitwa labanu dhani, maziwa ya ng'ombe. Tafuta maziwa ya ng'ombe, maziwa freshi. Kisha kitu kingine utakachotakiwa ukipate, upate kitu kinachoitwa asamnul baqara, samli ya ng'ombe. Ukipata samli ya ng'ombe, kisha tafuta kitu kingine kinachotakiwa ambao al-asali nahli, ni asali ya nyuki, asali ya nyuki. Kisha kitu kingine ambacho unatakiwa ukipate kinaitwa zaatar. Pata zaatari ya unga.
Kisha na kitu kingine utakachotakiwa ukipate, upate asiru laimun, maji yaliyokamliwa ya limao. Kisha kitu kingine unachotakiwa ukipate, upate habatu sauda, habat soda. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho unatakiwa ukipate, upate kitu kinachoitwa azanjabila, tangawizi. Kwa hiyo kwa kupata mafuta ya kafur, mafuta ya kitunguu saumu, alafu upate kitunguu saumu chenyewe, upate maziwa ya ng'ombe, upate samli ya ng'ombe, upate asali ya nyuki, lakini pia upate zaatari, lakini pia upate kitu kingine inaitwa asiru laimun, upate laimuni, tuseme juisi ya limao, lakini pia upate habati sauda na upate zanjabila. Ukishavipata vitu hivyo, vichemshe, kusanya vyote kwa pamoja, vipike viive vizuri kabisa kabisa kabisa. Vikishaiva kisha ipua na uanze kuchuja, na baada ya kuwa umeshakwisha chuja tayari dawa yako iko tayari kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa wako, kwa ajili ya kumhudumia ndugu yako, kwa ajili ya kuondosha maradhi ya kulika kwa mifupa, kulika kwa viungo, kutafuna kwa viungo, kupasua kwa viungo, au mifupa ya kiuno, au kiuno kinachouma, au mapaja yanayouma, au muhundi wa mguu, na baadhi vingine viungo ambavyo tunasema ni atraf, mafasili nyingine kama uti wa mgongo na kadhalika. Hapa wallahi tallahi, kwa dawa hizi unaenda kuponyesha maradhi yaliyokuwa makubwa kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Sasa baada ya kuwa umeshatayarisha dawa hizo, umekwisha kuzipika, zimeiva vizuri kwa pamoja. Sasa hapo umeshachuja, inatakiwa ufuate utaratibu huu unaotakiwa kufuata. Tunasema al-ad'iyati jamia lishifai biidhnillahi ta'ala. Sasa kuna dua ambazo inatakiwa uzifuate, uzisomee dua hizo katika dawa yako hiyo, uzisemee dua hizo katika dawa yako hiyo, ili kwenda kutia nguvu yake Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kuponyesha maradhi kwa mgonjwa wako. Kwa hiyo tunasema taqra'u hadhihi al-ayati wal ad'iya wal asma'ul husna الثلاثة au sab'a au mi'a au ma tayassara lilmarid wa ahlahu ma'a alwudu'i walyaqini was-sidqi fi talabi ash-shifa'i bi'idhni Allahi ta'ala, ومع صلاة الركعتي قضاء الحاجة بنية الشفاء والعافية بإذن الله سبحانه وتعالى. Kinachotakiwa sasa, baada ya kuwa umeshaandaa dawa zako hizo, sasa fuata utaratibu huu ufuatao. Nenda kachukue udhu. Ukishachukua udhu tayari, kisha uwe na yakini kabisa na ukweli ndani ya moyo wako kwamba unatafuta ponyo yake Allah tabaraka wa taala, akuondolee matatizo hayo katika kiuno chako, katika mgongo, katika mikono, katika miguu, mifupa inayouma na kadhalika, unaweza kwenda kuiondosha. Lakini baada ya kuwa umeshakuwa hivyo na udhu wako, inatakiwa uswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizi ni qadaul haja, kwa ajili ya kukidhi haja mbele ya Allah tabaraka wa taala, atie nguvu katika dawa hizo unazokwenda kumpa mgonjwa wako, na wallahi tallahi billahi utaona manufaa yaliyo makubwa. Na nia ya swala yako hiyo utanuia biniyati shifai wal afia, nia iwe ni kwa ajili ya ponyo, kutafuta ponyo ya Allah na shifa, shifa afya kwa Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuwa umeshakamilisha utaratibu huu, sasa kuna aya maalumu ambazo inatakiwa uzisome aya hizo, kuzisemea aya hizo katika dawa yako ambayo uliokwisha kuitengeneza. Zipo aya ambazo nitaweza kuelekeza, na amini kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala ndani ya maneno yake yaliyokuwa matukufu, basi utaweza kuona namna gani kheri ya Allah inapatikana biidhnillahi subhanahu wa taala. Tunasema al-ayatul qur'aniyya, ama aya za Qur'ani ambazo unatakiwa uzisemee katika dawa hizo nilizokutajia, baada ya kuwa umeshapika na umeshakwisha chuja dawa yako na iko tayari kwa ajili ya kuanza matumizi. Aya hizo, ya kwanza kabisa inapatikana katika Suratul Anfal aya ya 63. Allah tabaraka wa taala anasema lau anfaqat Lau anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa baina qulubihim innahu azizun hakim. Aya hii isomee katika dawa zako hizo ambazo unazokwenda kumponya mgonjwa wako kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Kisha aya nyingine ambazo unatakiwa uzisemee katika dawa yako hiyo ni Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Aya hii au sura hii inatakiwa uzisemee katika dawa zako hizo ambazo ulizokwisha kuziandaa. Ama aya nyingine ya mwisho inapatikana katika Suratul Mu'min aya ya 18. Subhana anasema wa inna ala dhahabi bihi laqadirun. Aya hii isemee katika dawa yako ambayo tayari umekwisha kuiandaa na tayari kwa ajili ya kumpa mgonjwa wako ili aweze kupata ponyo yake subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuna maajabu makubwa kabisa. Ndani ya wiki moja utaona mgonjwa wako maradhi yote, upasuaji wa mifupa, maumivu ya mifupa, maumivu ya viungo, na kadhalika, mambo mengi, kiuno, mgongo, mapaja, mihundi ya miguu, utaona namna gani mtu huyu amekaa sawa. Lakini pia tunasema al-ad'iyati almunasiba lilmardhi, zipo dua maalumu ambazo zinazonasibiana na maradhi haya ya upasuaji wa mifupa, wa upasuaji wa ghadhuruf, yani mifupa ya kiuno, mifupa ya inayokuja kuungana na kiuno, lakini mifupa ya mapaja na kadhalika. Tunasema utasema dua hii kusemea katika dawa yako ambayo tayari umekwisha kuiandaa biidhnillahi tabaraka wa taala. Utasema ya maliku yawm ad-din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unaanza kwa kusema ya malika yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allahumma ya shahida ghairan gharib ghaib wa ya ghaliban ghaira maghlub, ij'al li min mardi shifaa wa kamalah wa kharjan warzuqni sihhata wal afiya. Allahumma inni as'aluka bi asma'ika, inni as'aluka bi ismika alwahid alahad wa anta ala kulli shay'in qadir. Aya hii, dua hii isemee katika dawa yako kama jinsi tulivyosema, iwe mara 3, iwe mara 7 au mara 100 au kwa kadari ambacho utakachoweza kufanya hivyo, sambamba na aya hizo nilizokwisha kukutajia hapo. Na kisha utamalizia kwa kumwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake matukufu. Tunasema ad-du'ai bi asma'il husna. Pia kuna dua nyingine ambayo utamalizia kusemea katika dawa yako kwa kutumia majina yake Allah tabaraka wa taala. Utasema maneno haya: Bismillahi alqawiyu aljabbar, Bismillahi alkarimu alqadir, Bismillahi alhafidhu alhafidh. Majina haya utasemea katika dawa yako biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona ponyo na uzito mkubwa kabisa wa kwenda kutibia maradhi kwa utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Ndugu zanguni, nipende kukwambia kwamba maradhi yanatibika, maradhi yanatibika, wallahi tallahi billahi, maradhi yanatibika. Ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Ni vyema umpate mtu ambaye anaweza kutibia maradhi yako kisahihi. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ametueleza kwamba kila ugonjwa unayo dawa yake, na ugonjwa unapopatiwa dawa yake, basi mtu huyo atapona biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, ni mimi ndugu yako Shekh Hamisi Suleimani. Waweza kunitafuta kwa njia ya kunipigia simu na tukaweza kuongea na tukaweza kuelezana majambo na maradhi na matatizo ya aina mbalimbali ambayo yanakukabili kwa kutumia dawa na mimea ambayo Allah tabaraka wa taala amewekeza katika ardhi na dua maalum alizoziwekeza ndani ya kitabu chake kitukufu, lakini pia kwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaenda kuponya maradhi yetu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Nipigie simu kwa namba ya 0658 49 63 36 au nipigie kwa namba ya 0765 89 30 20 Au nipigie kwa namba ya 0776969998, au waweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp, tukaweza kuwasapuka au tukaweza kuwasiliana kwa WhatsApp, kwa maana ya kwamba ukanitumia message kwa WhatsApp na nikakujibu, au ukaongea na mimi kwa audio moja kwa moja tukatumiana audio, au unaweza kunitumia kwa video yako kunionyesha moja ya tatizo ambalo linalokusumbua katika mwili wako. Utanitafuta kwa namba ya WhatsApp hizi hapa 0758 67 85 52, au waweza kutafuta kwa namba ya 0713 43 98 91. Ni mimi ndugu yako, kaka yako, mdogo wako, mwanao Shekh Hamisi Suleimani, na hapa niishie niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barakatuhu, barakatuhu.